Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tukiwa tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo kati ya Young African dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union. Ni miongoni mwa michezo ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kabisa na kila mtu alikuwa anataka kuona, je, Coastal Union kweli walioyasema yapo kwamba leo wanakwenda kulipa kisasi. Ukitazama mchezo wa mwisho Yanga kucheza na Coastal Union ilikuwa ni katika uwanja huo huo, uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ambapo ulikuwa ni mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, na Yanga Sports Club waliibuka na ushindi wa kombe hilo mara baada ya kushinda katika changamoto ya mkwaju wa penalty mara baada ya dakika 120 zote kutamatika, timu zote kulingana mabao 3-3. Lakini leo Yanga Sports Club wameshinda ushindi wa mabao mawili, ikiwa dakika 45 za kwanza Yanga wamefunga bao moja dakika ya 4 kabisa, lakini dakika 45 za pili Yanga wamefunga bao la pili na mchezo kutamatika hivyo. Ukitazama Yanga Sports Club lakini pia na Coastal Union, ni mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo wa nguvu, kila timu imepambana kuhakikisha inapata matokeo, lakini ukitazama dakika 45 za kwanza timu ya Yanga Sports Club wamepata bao mapema kabisa, bao ambalo limefungwa na mchezaji Bernard Morrison, assist ikitoka kwa Jesus Dukepo Moloko. Lakini pia ukitazama bao la pili la Yanga ilikuwa ni kona iliyopigwa kisha mchezaji Fiston Kalala Mayele akiongeza bao lake la pili kwa msimu huu. Yanga wameibuka na ushindi huo. Sasa Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Yanga kama kawaida yake ameshindwa kuvumilia, akazungumzia matokeo ambayo yamepatikana leo, huku pia akiweka na utani na yale yanayotajwa kwenye mitandao kwamba amefungiwa kuto kuzungumzia masuala ya kisoka, lakini ni kama ameendelea. Wengine wakadai kwamba hii ni kuidharau TFF, yaani anaendelea kufanya kazi zake kama kawaida, labda tu asichokifanya ni kuitisha press, lakini mambo mengine kuendelea kuhamasisha kuizungumzia Yanga, ameendelea na shughuli kama kawaida, utadhani hajafungiwa. Na amelizungumzia swala hilo na kusema kwamba kwa wale ambao hawataki aposti kuhusiana na Yanga katika mitandao ya kijamii labda tu wajinyonge. Haya, kaposti picha ya matokeo ya leo Yanga ambao ameyapata, na chini ameweka caption anasema hivi: alhamdulillah, thanks kwa wachezaji wetu na benchi la ufundi kwa kutupatia ushindi wa pili mfululizo ugenini. Huu ni ushindi kwamba huu ushindi tunaupeleka kwa wanajeshi wetu waliotangulia mbele ya haki na majeruhi wote wa ajali ya jana. Mungu awalaze mahali pema peponi na awaponye wale wote waliojeruhiwa. NB wale wasiotaka ni posti lolote kuhusu Yanga huku Instagram waje Arusha waninyonge au watume watu waje kunipiga risasi. Nipo hapa Kibo Paris na wasubiria. Yeye anasema kwamba wale wasiotaka posti lolote kuhusiana na Yanga huko Instagram waende huko Arusha wamnyonge au watume watu waende wampige risasi. Yuko pale Kibo Paris, anawasubiria. Hayo ndo maneno ya Haji Sunday Manara. So hata TFF nao ambao hawataki aposti chochote kuhusiana na Yanga waende wampige risasi au wamnyonge, na ashataja eneo alilopo, yupo Kibo Paris na anawasubiria kwa hamu. Hayo ndo maneno ya Haji Sunday Manara baada ya ushindi wa leo Yanga dhidi ya Coastal Union. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.